Huo wakati bado mpaka sasa hivi unaendelea, ni wakati mgumu sana kupoteza mtu mkubwa maishani kama mama ni kitu kigumu sana sana sana, na kutokana na kumuuguza muda mrefu kidogo imenifariji kwamba amepumzika, lakini bado inauma kwamba natamani bado angekuwepo na mimi leo, lakini inshallah ni mipango ya Mungu, amenitangulia tu, wote tunaenda huko huko.
Okay. Mama alikuwa na mchango gani kwa Shaa mwanamuziki?
Oh my God, support ya mama ilikuwa kubwa sana kwa sababu kila nikiulizwa kwamba ni mwanamke yupi anakuinspire, nasemaga ni mamangu, kwa sababu yeye alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa kwenye position ya aliyopata ilikuwa nimeshikwa sana na wanaume kikazini kwao. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mwanamke wa kwanza kunionyesha kwamba kama mtoto wa kike ukijipanga unaweza. Kwa hiyo akawa ananiinspire hivyo, mwanangu jipange, mwanangu jipange. Unataka kufanya nini? Kuna muda ilifika nikamwambia nataka kufanya muziki. Wazazi wengi wangekataa, lakini mamangu akanielewa, akaniambia sawa, kwa hiyo kuna hili shindano Popstars, basi nenda. Kwa hiyo nikaenda. Alivyoona kwamba imenizingua zingua, akaniambia hebu rudi shule ujipange upya tena afu utarudi. Nikafanya hivyo, nikarudi nikajipanga upya. Kwa hiyo 80% ya Shaa kuwa Shaa ilikuwa ni mamangu. Yeah.
Pole sana.
Asante sana.
So unaanza upya, ulikuwa na lava lava hivi karibuni, sasa hivi tutegemee nini kutoka kwa Shaa?
Ni ukurasa mpya kweli. Kazi yangu kama nilivyosema nilikuwa nitoe nyimbo kila baada ya miezi mitatu. Iliyokuwa inatakiwa kutoka mwezi wa 7 imechelewa kutokana na hizo issue, lakini mwezi wa 9 inabidi nirudi tena. Kazi inaendelea, wanasemaga life goes on wazungu. Kwa hiyo na single mpya inatoka very soon. Sitaki kuachaga mengi, napendaga kufanya surprises. Kwa hiyo kwa wale ambao wapo kwenye Facebook ya Shaa, wale ambao wananifollow kwenye Twitter, wale ambao wako kwenye Instagram, watanipata kiuzuri kabisa kuanzia mwezi wa 9. Vizuri, wataelewa ni single gani inafuata na ikoje na nimemshirikisha nani.
All the best.
Thank you so much. Yeah.